Ushanielewa? Ndio maana Ramos alivyoenda kupiga ile penalti ya kwanza, Chagamba pale kuna vitu viwili kaenda kuvitengeneza. Kitu cha kwanza kaenda kabisa, Arsenal ni hatari kutokea pembeni wakina Bukayo Saka. Chagamba, PSG kaenda kuwa pembeni na Arsenal kaenda kuwa pembeni. Haya, kama huu mkinda twende wote tukaucheze. Miaka 20.
2016, 20.
Miaka 20. Miaka 20.
Ndio unaingia finali tena.
Sijui unaelewa?
Kile kilio.
Sasa anavolia. Ai!
Inawezekana ikawa Umekosa kombe.
Chagamba, sisi kipindi ambacho United anaondoka Ferguson, mashabiki wa Liverpool walituambia kauli Si mmetuona sisi tunajiliwaza vipi na matokeo?
moja.
Sijui unanielewa, kuna fulana zao walizitengeneza, si ndio? Sawa, mtachukua ligi ya ndani lakini Champions League mnayo. Njoo nakuja, umenidanganya, umeingia, nimekulaza chini, weka tuta. Ndio magoli Chagamba finali. Sio finali mtu akipopoa tu imo. Sababu gani utajiutia ya Bukayo Saka?
Bukayo Saka.
Sikuielewa ile Chagamba.
Lakini anavyosema yeye mwenyewe ni kama hakumuelewa na yeye Bukayo Saka.
Umepata ladha iliyokuwa mzuri ya finali, ila Arsenal umeona TSC walichokifanya jana? Anakofa kwenye kushambulia.
Alafu katika wachezaji ambao tulitarajia tutaona watafanya vizuri zaidi alikuwa ni Bukayo Saka pamoja na Ousmane Dembele. Wote
Chagamba wameona.
Miraji, kati ya mfumo ambao alikuwa anatumia PSG na mfumo alikuwa anatumia Arsenal, nani ambaye alikuwa anacheza mfumo mgumu zaidi jana?
Yamba tuna takriban Champions mbili au tatu zilofuatana, lakini Champions League ya jana fainali yake ina ladha kipekee. Yaani Arsenal anapata goli akiwa pungufu.
Pungufu yani.
Yaani Arsenal ipo pungufu anapata goli, goli anapiga Sol Campbell.
Shoni kabisa.
Chagamba. Dakika 90 mkeka unapumua.
Bado upo.
Dakika 30 mkeka unapumua. Ulivyofika penalti tu, nikasema mkeka huu mimi nauchana mimi mwenyewe. Kweli tumeuongelea mpira, umeona, na uhalisia wa mpira tulikuwa tunaujua. Lakini wale wamba wangechukua kombe.
Jioni ya jana ama usiku wa jana tumetoka kushuhudia mchezo bora zaidi kuona katika msimu huu, Champions League finali kati ya PSG pamoja na Arsenal, huku PSG akiibuka kuwa mshindi ama bingwa wa Champions League msimu wa 25 26. Niko na Miraji mara moja ambaye muda mrefu sana alikuwa akitabiri ya kwamba Arsenal ndo anakwenda kuwa bingwa wa Champions League msimu huu. Mimi nikamwambia bado sijakubaliana na wewe, lakini kati ya mengi ambayo tumekuandalia ukumbuke ya kwamba tuko na KingBet wanaokupa bajaji kwa shilingi 1000, nikimaanisha ya kwamba hii ni draw ya butua kwa buku ambayo inakuja kwako mtumiaji wa KingBet. Ukiwa unatumia KingBet na akaunti yako ya KingBet unatakiwa uweke shilingi 1000 kwenye akaunti yako. Baada ya hapo, bashiri kwenye mpira wa kikapu ama mpira wa miguu, utaingia kwenye draw ya butua kwa buku ambayo inakuwezesha wewe kushinda bajaji. Katika kipindi hiki ni bajaji bajaji tu KingBet wanazitoa, usiwaze ya kwamba wewe bajaji utaenda kukopa wapi, utaenda kununua wapi. Kikubwa ni buku yako tu. Ingiza buku yako mara nyingi zaidi, bashiri mara nyingi zaidi kwenye mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, uingie kwenye draw ya butua kwa buku, bajaji iko kwa ajili yako wewe. Lakini usisahau tuko na Serenti Sauna, hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo lengo lake mama ni kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Hapo utapata huduma ya sauna ambayo hii itakuondoa taka mwili pamoja na sumu mwilini, lakini stima, masaji pamoja na scrub pia zinapatikana pale Serenti Sauna wanaopatikana Tabata Kinyerezi. Twende Ride ndio usafiri rahisi na mwepesi kwako wewe ambaye unaishi katika mazingira ya msongamano mwingi, katika mazingira ya foleni nyingi. Twende Ride, una request dereva anafika, unafika eneo la tukio mapema, halafu kwa bei nafuu sana. Na kama hujajiunga na jamii ya Twende Ride, unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Twende Ride kutoka App Store ama Play Store, ukafaidi vingi ambavyo unavikosa huko uliko. Dereva wajanja pamoja na abiria wajanja wote wote wanatumia Twende Ride. Huyu hapa Che Guevara Miraji mara moja, mtu ambaye ametabiri sana sana Arsenal anaenda kuwa mabingwa, Arsenal anaenda kuwa mabingwa. Mimi nilikataa, nilijua kabisa kwamba pale PSG mziki pia upo. Arsenal kuwa bingwa ilihitajika kazi, lakini jana nimegundua hata PSG kuwa bingwa kulihitajika kazi vile vile. Kwanza kwema?
Alhamdulillah, Chagamba kwema. Mwenyezi Mungu nimeamka salama.
Ndio.
Na familia yangu ipo poa.
Ndio.
Off kwako ndugu yangu Chagamba.
Moja kati ya jezi kali ambayo nilikubali ya United ni hii.
Chagamba.
Ina matukio mengi. Ina matukio mengi.
Chagamba acha mzee wangu, acha Chagamba, acha Chagamba. Yani Chagamba nikivaa jezi. Kuna matukio yanakuja hapa ya United yani. Yani lile glory glory lile.
Ndio linakuja.
Sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba hii ni kumbukumbu mzee wangu.
Kubwa sana.
Simcholi mtu fulani wala simcholi mtu fulani.
Ndio.
Kumbukumbu kwangu mimi nikiivaa hii jezi mzee wangu.
Familia, tuna miezi miwili tumeitamatisha katika ile mitatu ambayo tulikuwa tumeiweka kwa ajili ya kuwachangia watoto yatima wanaoishi mazingira magumu. Tumebakizwa na mwezi mmoja peke yake. Kumbuka ya kwamba hii ni kampeni yetu sote kama familia. Tusiishie kuzungumza tu michezo na kufurahishana huku, basi tuendelee kushiriki kwenye matukio ambayo pia yatatupa faida kwenye kesho yangu mimi, ya kwako wewe na ya ndugu yako. Wekeza kwa watoto yatima, kwa sababu huwezi jua ya kwamba kesho ni nani anafuata kuwa yatima. Huenda akawa mwanangu mimi, huenda akawa mwanao wewe. Ni nani atakayemkumbuka mwanao ama mwanangu mimi, ikiwa kwamba sisi wenyewe hatukuwahi kuwakumbuka watoto wenzetu ambao wametangulia mbele za haki? Basi ni mapema zaidi wewe kuchukua fursa hiyo, kushirikiana nasi, kutoa kile ambacho kinakugusa kutoka moyoni mwako kwenda kuwapelekea watoto yatima. Na ukumbuke ya kwamba huenda ni leo ama ni kesho, anaweza akapatikana yatima mwingine kutoka kwenye jamii yako ya karibu. Tutaendelea kumkumbuka kama tutaendelea kuwakumbuka wengine ambao tunawakumbuka sasa hivi wazazi wao wametangulia mbele za haki. Nambari ya mchango ama maelezo ni 0769 43 49 67. Lakini ukumbuke ya kwamba sio pesa taslim peke yake. Chakula kinaruhusiwa kupatikana, mavazi yanaruhusiwa, kama una nguo, una kiatu, una mafuta, una sabuni, chochote kinaruhusiwa. Sio pesa taslim. Pesa taslim ni kwa wale ambao hawana uwezo wa kutuletea hivyo vitu, lakini kwa wale ambao wana uwezo wa kusogea navyo, basi tunakuruhusu kutuletea kile ambacho una uwezo wa kuleta, na Mwenyezi Mungu atakunyoshea pale ambapo wewe utakuwa umetoa. Miraji, unataka kutia neno kwanza?
Hapo muhimu Chagamba, hapo muhimu.
Sawa.
Chagamba, tumetoka mbali sana mno mno.
Mno.
Kipande kilichobakia ni kidogo sana ili tufike.
Sana. Na malengo bado ni makubwa.
Sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu tufike salama, atufanyie wepesi Chagamba, ili jambo letu sote mara moja.
Ndio. Ndio.
Zige, Blaza Hamisi, African Joy, Chagamba, Iladi, Mona Isen Lubunga, hili jambo letu sote, shanelewa wana familia wote wa Finest, hili jambo letu sote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Chagamba, tujitoe, tujitoe. Tunajua Chagamba ngoma ni ngumu sana Chagamba.
Sana.
Ukizungumzia Asia ngoma ngumu, Amerika ngoma ngumu, Afrika ngoma ngumu, Ulaya ngoma ngumu.
Kuna mtikisiko
Chagamba hilo tunalikubali, lakini wale ni ndugu zetu, wanahitaji faraja yetu. Sijui naelewa Chagamba, kwa mwaka sisi tunafanya mara moja Chagamba.
mara moja.
Leo kwangu mimi, kesho kwako wewe. Umeona Chagamba, hatujui leo yetu, baadaye yetu, wala kesho yetu.
Wala kesho yetu.
Hatujui. Hatujui familia zetu sisi tutapatangulia mbele ya haki, zitadondokea kwenye mikono gani? Shanelewa. Sasa Chagamba wanahitaji faraja wale ndugu zetu, si ndio eh? Sasa kama wanahitaji faraja Chagamba, tujitoe, tupeleke kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Alafu Chagamba, sisi Chagamba ni watu wa rekodi. Familia Finest ni watu wa rekodi. Ushanelewa? Rekodi hii umeona inafuata inafuata rekodi hii.
Inaondolewa na rekodi ijayo.
Kwa hiyo Chagamba, ili jambo tulifanye kidogo kwa ukubwa. Umeona, kuweka rekodi mpya. Umeona, kulizidi msimu uliopita. Sijui unanielewa Chagamba?
Na usisahau kututembelea, tukaondoka wote kwenda kuwapa faraja.
Ya Chagamba, Chagamba, katika jambo ambalo tunatakiwa tuliongelee kwa ukubwa sana ni jambo la kwenda familia wote.
Wawili tu hatutoshi, wala watatu hatutoshi. Hata kama hujachangia.
Kwa sababu Chagamba, tunapokwenda familia wote pale pale Chagamba ndo tunapata mona njia ya msimu unaofuata. Ushanielewa? Kwa sababu pale pale huyu hatuwezi tena kumpata kwa sababu katoka Asia. Mona atakuja mpaka msimu unaofuata. Sasa tumalizane naye hapa hapa. Bwana, umeona msimu huu. Msimu ujao maoni yako ni yapi bwana? Hivi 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 hivi. Sijui unanielewa. Msimu uliopita umeona Chagamba, tulimpata Hussein Lubunga alikuwepo, tulimpata Iradi walikuwepo.
Ila alikuwepo.
Umeona? Maana yake unaizungumzia Ulaya na Asia, Ulaya na Amerika tuliwapata. Sijui unanielewa. Sasa safari hii tunahitaji mabara yote tuwapate.
Nambari ya mchango tumekuwekea hapo chini, lakini usisahau ya kwamba chochote ambacho unahisi kinaweza kikatumiwa, hata kile ambacho unawapelekea wanao kila siku, wao pia wanakihitaji hicho hicho. Miraji, jana nimeshuhudia bonge moja la mchezo ambao sikutarajia.
Ndio.
Kwanza mimi naiamini sana PSG, naiamini mno PSG, lakini kile cha jana Arsenal waliamua kunishangaza ya kwamba bwana, kama ni kombe kweli alichukuliki kirahisi hili.
Ndio.
Dakika ya 5 tu Havertz ashafanya yake chuma moja bila. PSG wote wameloa. Wote wameloa.
Chagamba, nyinyi mliingia na matokeo yenu.
Mimi niliingia nayo kweli, sio uongo.
Sijui unanielewa. Yaani mlivyochukulia ule uzani wa Arsenal mkachukulia Ndani ya dakika 90 kakosa chuma tatu.
Hata mimi nilikuwa nawaza hivyo.
Unaelewa? Lakini Chagamba, mimi tambua maneno yangu nilikuwa nakwambia nyuma. Kweli karata yangu nilimpa Arsenal.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kweli mkeka wangu umechanika.
Ndio.
Lakini Chagamba, nilitarajia mchezo utakuwa mgumu na mimi nilikwambieni. Chagamba, hata kama Arsenal atashinda sio kirahisi hivyo. Mchezo utakuwa mgumu mgumu zaidi ya ugumu.
Nimeiona.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Chagamba, tuna takriban Champions mbili au tatu zilofuatana. Lakini Champions League ya jana fainali yake ina ladha kipekee.
Dakika 120.
Dakika 120 Chagamba, angalia ufundi. Angalia ufundi Chagamba.
Mbinu za makocha.
Angalia ufundi alotoa Luis Enrique, alafu angalia ufundi wa Arteta.
Ambaye watu wanasema hajazoea mashindano.
Hajazoea mashindano, lakini Chagamba anaenda kutupa fainali iliyokuwa mzuri.
Yaani atapigwa kirahisi.
Unaumia kwa ajili ya matokeo kama mshabiki wa Arsenal, lakini Chagamba unaenda kuwapigia makofi kwa sababu Chagamba penati Chagamba hazina mwenyewe duniani kote Chagamba.
Lakini unaridhika timu yako ilichotoa wachezaji wako. Haina mwenyewe
Ushanielewa? Ndio maana Ramos alivyoenda kupiga ile penati ya kwanza, Chagamba pale kuna vitu viwili kaenda kuvitengeneza. Kitu cha kwanza akaenda kutengeneza morali ya mashabiki, anaenda kuambia mashabiki wa PSG, kwa nini hamshangilii? Sisi ndo machampioni leo hapa, si ndio?
Ndio.
Tunajua, mona tumekosa kuwafunga Arsenal ndani ya dakika 90.
Ndio.
Tunajua tumekosa kuwafunga Arsenal nusu saa nyongeza, lakini tunawafunga kwa penati.
Nusu saa nyongeza,
Kwa nini hamshangilii? Sisi ndo machampioni. Sasa pale anarudisha morali kwa mashabiki, anarusha morali kwa wachezaji wenzake.
Na hali ya kujiamini kwa wachezaji wenzake.
Chagamba, vile vitu vinatengenezwa kwenye uwanja wa mazoezi, sijui unanielewa. Na kocha anavyosimama Luis Enrique anaenda kuwapa somo. Tunatakiwa tuwe hivi, tunawatoa kwenye mchezo hivi, iwe hivi, tunawatoa kwenye mchezo hivi. Chagamba, Ramos ya kufanya kwa kukurupuka vile vitu Chagamba, watu wanakaa darasani.
Lakini Miraji, mimi kitu ambacho nimejifunza kwa haraka sana, sanaa ya kuzuia Arsenal anaiweza.
Ndio. Arsenal anaiweza, na mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Ndio.
Unajua mchezo wa mpira ukitaka ladha mzuri, si ndio? Upate timu ambayo inaumiliki mpira na inazuia vizuri. Na upate timu nyingine Chagamba inashambulia vizuri lakini haizuii vizuri.
Hiyo tunazungumzia PSG.
Sijui unanielewa? Hapo Chagamba utapata mbinu za makocha.
Ndio.
Utajiuliza hawa wanamiliki mpira, si ndio? Wanashambulia vizuri.
Goli hawapati.
Lakini walikuwa, si ndio? Hawazuii vizuri. Mbona leo wanazuia vizuri?
Ndio hapo.
Ndio hapo sasa, hapo ndio unakuja kuangalia, ndio unakuja kupata darasa la makocha. Kwa nini leo wamebadilika? Ndio jana Arsenal wamejua kabisa PSG ni hatari sana kutokea pembeni. Na PSG nao wamejua kabisa Arsenal ni hatari kutokea pembeni wakina Bukayo Saka.
Mawinga wake wale wawili ni balaa.
Chagamba, PSG kaenda kuwa pembeni na Arsenal kaenda kuwa pembeni.
Tupite wote katikati.
Haya, kama huu mkinda twende wote tukaucheze kati.
Tukatanulie mbele.
Twende tukacheze kati, kama umkinda twende tukacheze kati. Haya, wakina Vitinha hapo kati sasa pawake.
Vunjaneni hapo kati tuone.
Haya sasa
Lakini kuna kipindi kilimeza kiungo cha Arsenal.
We Chagamba wewe, wale wana balaa, PSG wana balaa.
Yule Vitinha alivyokuwa, yani kile kiumbe kile.
Sasa angalia Arsenal nyuma wanavyozuia Chagamba kwenye boksi lao. Umewakosa watu wadogo 9.
Yaani hiyo ndio counter unapigia hiyo watu tisa.
Hakuna chuma kurudi. Hakuna chuma kurudi. Hapa tunaenda kunywa maji hapa, sisi tunaongoza. Sisi unanielewa? Angalia kipindi cha pili PSG walivyorudi Chagamba. We, hatari Chagamba.
Yaani kama uwanja ulikuwa unahitaji kuinamisha.
Hatari kama baruti za mwaka mpya. Unaisikia huku, unaisikia huku, unaisikia huku, unaisikia huku.
Au kama uko Maisara, alafu tarehe 12 mwezi wa kwanza hivi.
Nikasema leo hatari. Hatari. Ila mimi ninachokubali Arsenal. Arsenal wanacheza kitimu sana.
Mno, mno.
Unajua wanacheza kitimu sana Chagamba.
Mno.
Yaani Chagamba, Arsenal wanajua kabisa akienda mara moja anayefuata Chagamba. Mbona akitoka Chagamba anayefuata Mzee Masato, akitoka Mzee Masato anayefuata Makawila. Yaani wanajua kabisa nani atangulie Chagamba.
Nani anatakiwa atangulie hapa?
Yaani Chagamba ukiangalia timu ya Arsenal kwa mchezaji mmoja mmoja, Chagamba unaweza usichukue.
Afu mimi nataka nibaki kwenye majukumu gani? Unaweza usichukue ile timu kama timu
Lakini angalia jinsi wanavyocheza kitimu. Ndio utajua kabisa Arteta kafanya kazi gani mpaka kuitengeneza ile timu. Chagamba, jana tumepata fainali iliyokuwa mzuri.
sana sana.
Ushanielewa? Yaani kama mshabiki wa Arsenal unaumia kwa sababu Chagamba, sisi kipindi ambacho United anaondoka Ferguson, mashabiki wa Liverpool walituambia kauli Si mmetuona sisi?
Unajivunia umekosa kombe moja. Ndio.
Tuna miaka kibao hatujachukua ligi ya ndani na nyinyi jiandaeni. Tukaambia kwa nini? Sisi tunajua alikupeni jeuri ni nani. Sisi tukachukulia masiala miaka 13.
13 sasa hivi.
Sijui unanielewa? Sasa mshabiki wa Arsenal ukimwona analia, Chagamba tuliza akili.
12.
Sometimes aliko matokeo 2006 wamecheza fainali na Barcelona, wamepoteza, wamekuja kukutana na PSG 2026.
Ndio. 20 26, 2016, 10, 20.
Miaka 20. Miaka 20. Miaka 20.
Ndio unaingia finali tena. Kwa sasa kile kilio anamaliza kama inawezekana ikawa 20 tena hii.
Sijui unanielewa? Sasa anavolia. Ai! Tunaanza moja.
Na kwanza moja kazi.
Alafu hiyo moja yenyewe unaanza una njaa, afu una kiu cha maji.
Dadadeki.
Alafu ukija kuambiwa unaambiwa bwana hapo kati hakuna duka Wala hakuna kijumba chochote cha kuomba maji au cha kuomba hata muhogo mbichi, hakuna hapo.
Wewe tembea tembea mpaka Kariakoo hivi. Sogea mpaka Kariakoo hivi.
Hapo wewe sogea tu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo usimwone mshabiki wa Arsenal analia ukajua labda matokeo.
Ndio. Kwa sababu Miraji hata ukiangalia hata namna ambavyo
Anaangalia Chagamba miaka 20. Chagamba miaka 20, unajua huyo mtoto anajitegemea. Kwa ngoma ya sasa ilivyokuwa ngumu, anajitegemea na kazi anafanya ujue.
anajitegemea tayari. Anajitegemea.
Sasa
Na ukiangalia hata namna ambavyo PSG walipata goli Miraji, sio kwa njia ya ushambuliaji tuliouzoea.
wewe Chagamba, Chagamba.
Walienda kutafuta penalti ujue. Arsenal kafunga kila nyuzi.
Chagamba, mimi nilikuwa nakwambieni Chagamba. Unajua Chagamba, nyinyi mlichukulia Arsenal, umeona atacheza ile fainali kwa kitete, kwa ukubwa wa PSG, kwa matokeo alikopo nayo PSG kwa Champions League, kwa sababu alikuwa bingwa mtetezi. Umeona anacheza na Arsenal, kombe analo yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Kwa hiyo mkajua kabisa Arsenal atakuwa na kitete. Lakini Chagamba mmeshindwa kurudi nyuma, fainali 2006 Arsenal anacheza na Barcelona.
Ndio.
Ushanielewa? Haina tofauti na hii. Arsenal alitoa mchezo mkubwa sana mbele ya Barcelona. Ushanielewa? Tena Arsenal anapata goli akiwa pungufu.
Pungufu yani.
Yaani Arsenal ipo pungufu anapata goli. Goli anapiga Sol Campbell.
Wako pungufu.
Wapo pungufu, goli anapiga Sol Campbell, anapiga kamba.
Sol Campbell.
Arsenal wapo pungufu, wanapata goli. Sijui unanielewa Chagamba?
Ndio.
Sasa Chagamba mkiangalia mona story ya Arsenal jinsi anavyocheza hizi finali, utaelewa kabisa mchezo wa PSG ni mchezo wa aina gani. Alafu kitu kingine mmeshindwa kuelewa Arsenal kwenye ligi ya ndani alikuwa anacheza kwa staili gani. Nyinyi mmeangalia ile michezo Arsenal anapoteza tu mbele ya Manchester United, mbovu Arsenal. Mmeshindwa kuelewa Arsenal kipindi ambacho anapigania pointi 3 mbele ya Liverpool, sijui unanielewa? Anapigania pointi 3 mbele ya West Ham, mmeshindwa kuelewa Arsenal anacheza kwa staili gani. Umeona? Mbele ya Man City mmeshindwa kuelewa. Lakini mngeangalia Chagamba mngeelewa Arsenal anaenda kutoa mchezo gani finali. Ndio tumeona. Mimi sasa nilitarajia, umeona, mchezo ni mgumu, Arsenal atakuwa ma champions. Lakini dakika 90 zilivyoisha nyau nyau. Umeona, 30 zimeisha nyau nyau. Zilivyofika penalti nikasema Arsenal mimi siwadai.
Atakayeshinda na atakayeshinda anastahili.
Moyo wangu mwepesi, Arsenal mimi siwadai. Umeona, nilichokitarajia sawa hakijatimia 100%. Lakini watu wa mpira wameona.
Miraji, kati ya mfumo ambao alikuwa anatumia PSG na mfumo alikuwa anatumia Arsenal, nani ambaye alikuwa anacheza mfumo mgumu zaidi jana? Yaani mfumo upi ambaye kwa mchezaji lazima alala na kiatu?
Watu wamecheza mifumo rahisi kwa sababu Arsenal hajaanza kuzuiwa kwa PSG. Umeona?
Yaani ni maisha yake.
Ni maisha yake, kwa hiyo wala hakuwa na mazingira magumu.
Ndio.
Ushaelewa? Mazingira magumu, si ndio? Kwa nyinyi watu ambao mliingia na matokeo yenu. Ndio maana mmeona Arsenal alikuwa na mazingira magumu.
Na ile goli litukata lile.
Lakini Arsenal kwenye kuzuia kawaida yake anaweza akakufunga goli dakika ya kwanza, mechi ikaisha.
Na ikaisha.
Akakupa mpira, akaanza kuzuia kuanzia mstari wa kati, si ndio?
Mpaka mechi inaisha.
Mpaka mechi inaisha, na anazuia kwa heshima na anakuvizia kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Kama anakosa basi anahakikisha yeye haruhusu goli. Na PSG kacheza vile vile kwenye mchezo rahisi, maana yake kushambulia ndio maisha yake.
Ndio maisha yake.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa kuifungua ile ngome ya Arsenal, kuongeza goli la pili, kwa sababu kipindi ambacho PSG anaongozwa, Chagamba umeona ubora wa PSG.
Alikuwa anashambulia.
Umeona? Akitokea pembeni, akitokea kati, anakuja yule mwanamume.
Ndio.
Tena anakuja Chagamba kwa makali makubwa.
Ndio.
Lakini mwangalie Raya alivyokuwa anatuliza, umeona timu yake.
Timu yake, backline yake kule nyuma.
Yaani ndio maisha yao Arsenal.
Ndio maisha yao.
Ndio? Mwangalie Gabriel alivyokuwa anatuliza wenzake, ndio maisha yao Arsenal. Na PSG kushambulia ndio maisha yao. Kwa hiyo Arsenal kacheza mchezo kwa mfumo rahisi, PSG kacheza mchezo kwa mfumo rahisi, si ndio?
Ambao ameshauzoea yeye
Lakini kwenye hii mifumo ndio imekuja kutupa ubora wa fainali ya Champions League.
wa mchezo wenyewe. Kati ya wote ambao mimi
Yaani huyu kuzuia kwake ni rahisi, huyu kushambulia kwake ni rahisi, lakini ndio ameleta ubora.
kwake ni rahisi.
Chagamba fainali iliyoisha mwanangu, kipindi cha kwanza tu mwenyewe unaenda kuitafuta shuka kwenda kulala.
Imeisha. Imeisha.
Yaani ukiangalia ile Inter Milan na PSG, Chagamba kipindi kimoja tu, Chagamba unaambia mama Abdul, hebu tandika hilo shuka nilale kwanza.
Walipigwa 5 eti. Unajua hii hairudi. Dakika 40 40 hiyo.
Lakini angalia jana Chagamba.
Unasema hii, yani kwanza hata usingizi wenyewe hauji.
Angalia jana. Yaani Chagamba angalia jana. Mimi Chagamba Arsenal siwadai. Siwadai, wameenda kutoa fainali yenye ladha.
Inastahili kuitwa finali.
Yaani wale wenyewe PSG.
Wanaamini kwamba wamekutana na mtu.
Hatari Chagamba. Chagamba mimi siwezi kulaumu penati. Siwezi kulaumu penati.
Yoyote anapata na yoyote anakosa.
Yeyote anapata, yeyote anakosa. Kwa hiyo mimi siwalaumu Arsenal. Najua wana lost sana na lile kombe. Tunawatania sana kupitia lile kombe. Lakini fainali zao zote mbili Arsenal ameenda kutuonesha ubora.
Kuna
Ukiangalia 2006 mbele ya Barcelona, fainali ilikuwa mzuri.
ndio
Ukiangalia 2026 mbele ya PSG, fainali ilikuwa mzuri.
finali ilikuwa nzuri. Katika watu ambao mimi walinifurahisha sana jana ilikuwa ni eneo la kiungo. Huku PSG kuna Vitinha, kuna Fabian Ruiz. Miraji wa Fabian Ruiz.
Umeona yule Neves?
Alafu upande wa pili kuna Declan Rice.
Wewe Mwingereza mwenye akili nyingi hiyo.
Yule mchezaji Yule aliamua kuimeza mechi.
Kwenye kiungo chake hapo Chagamba. Afu kalasi yake.
Kuimeza mechi.
Kalasi yake mwanamume.
Rice hatukutarajia kuwa na Rice Kweli alipitia mtihani
Wewe Chagamba. yule mwanamume Chagamba moja. Yule mwanamume Madrid walipitia mengi kupitia yule mwanamume. Yaani yule Chagamba anakuofa kwenye kuzuia, anakuofa kwenye kushambulia.
Alafu katika wachezaji ambao tulitarajia tutaona watafanya vizuri zaidi alikuwa ni Bukayo Saka pamoja na Ousmane Dembele. Wote
Chagamba, yale maeneo PSG waliyofanyia kazi, walikuwa wanajua ubora wa Arsenal unaanzia wapi. Na Arsenal yale maeneo waliyofanyia kazi walijua PSG ubora wao unaanzia wapi.
Ndio.
Sijui unanielewa Chagamba. Sasa twende wote tukaruke mkinda pale kati. Ndio unakutana na kina Neves hapo, wakina Vitinha hapo. Hapo kati ndio unakutana nao hapo. Wakina Rice unakutana nao hapo kati hapo.
Rice jana alikuwa
hatari Chagamba. Njoo nije, njoo nije. Nazuia kwa heshima. Angalia magoli yaliyofungwa, amefungwa magoli ya kifainali. Unafanya mistake moja watu wanakuhukumu.
Hiyo hiyo.
Njoo nakuja, umenidanganya, umeingia, nimekulaza chini, weka tuta. Ndio magoli Chagamba fainali. Sio fainali mtu akipopoa tu imo. Mtu akipopoa tu imo. Chagamba sio hivyo babu.
Inter hawastahili kuingia fainali tena.
Chagamba sio hivyo. Jana Chagamba tumepata ladha. Tumepata ladha iliyokuwa mzuri ya fainali. Ila Arsenal umeona Chelsea walichokifanya jana?
Sasa wale ndio watani wa jadi. Wale ndio watani wa jadi.
Wamezindua makumbusho yao makombe.
ya Wewe huna.
Huna. Njoo ujifunze, njoo uangalie. Alafu bure. Alafu bure. Alafu bure. Na unaruhusiwa kulishika na kupiga nalo picha.
Wanajiita King of London. Na unaambia jezi usivue.
Lakini hiyo bure wameandika pale kwa mashabiki wa Arsenal, United na hela tena uruhusiwi kuingia.
Kwa sababu nyesi mnayo.
Liverpool na hela na uruhusiwi kuingia. Yaani unaweza ukalipa afu usiruhusiwe kuingia mshabiki wa Liverpool, Man City, United.
Utani mbaya. Wameweka makombe yote pale. Hapa nakwambia ruksa. Njoo na jezi yako.
Hatari sana. Unaikumbuka ile mechi ya Chelsea na Arsenal ya ligi?
Ndio, ndio.
Arsenal anamfunga Chelsea. Arsenal jinsi alivyokuwa anashangilia, mashabiki wa Chelsea wakaona hapa sisi tunajiliwaza vipi na matokeo. Sijui unanielewa, kuna fulana zao walizitengeneza. Si ndio? Sawa, mtachukua ligi ya ndani lakini Champions League mnayo. Wakanazionesha hivi. Alafu wanapiga makofi chama lao. Sawa, mtachukua ligi ya ndani. Umeona? Sisi juzi tumetoka kuchukua kombe kubwa. We mwenyewe vile vile, umeona mimi nimekuwakilisha.
Yaani nimewakilisha Uingereza mimi pale.
Mimi bingwa wa vilabu wa dunia. Chelsea anamtambia Arsenal kipindi hiko kashachukuliwa. Kwa hiyo yale ndio matani salama, ndio matani ya mpira Chagamba.
Kama hujaiona hiyo post, ingia kwenye page ya Chelsea afu utakuta pale amekuorodheshea makombe ambao wanayo, wanaitwa akina nani London baada ya kuchukua makombe. Kwa London pale Arsenal aendelee tu kutamba ndani, nje huko bwana Chelsea bado anafanya makubwa zaidi.
Mkeka umechanika kwenye penati.
Mwishoni kabisa.
Chagamba. Dakika 90 mkeka unapumua.
Bado upo.
Dakika 30 mkeka unapumua. Ulivyofika penati tu nikasema mkeka huu mimi nauchana mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Nikanauchana mdogo mdogo kwa sababu najua penati hazina mwenyewe.
Yote ashinda.
Yaani nauchana mdogo mdogo, yaani kama Arsenal akishinda bado upo hai.
Kuna mchezaji mmoja Miraji anaitwa Kvicha, unamfahamu?
Yule mwamba. Yaani Chagamba yule Kvicha ukimuuliza Luis Enrique katika sababu gani ulikosea, atakwambia yule kumtoa.
Yule
Kwa sababu Ousmane Dembele kutolewa watu wameshindwa kuelewa. Ousmane Dembele unajua ni mgonjwa.
Ndio.
Na ile sababu aliiomba mwenyewe. Ushanielewa? Ndio maana hata alivyotoka moyo wake ulikuwa mweupe afu alikuwa analeta hamasa nje.
Anakubali.
Umeona Ousmane Dembele alivyokuwa analeta hamasa imenikumbusha fainali ya Ufaransa na Ureno. Cristiano Ronaldo alivyotoka, alikuwa analeta hamasa nje kwa wachezaji wenzake. Lazima leo iwezekane. Mimi sipo lakini nyinyi mnaweza. Ndio kitu alikuwa anachokifanya Ousmane Dembele. Mimi sipo lakini nyinyi mnaweza. Sijui unanielewa? Ukienda kumuuliza Arteta, sababu gani imekugharimu na sababu gani utajiutia ya Bukayo Saka.
Bukayo Saka.
Sikuielewa ile Chagamba.
Lakini anavyosema yeye mwenyewe ni kama hakumuelewa na yeye Bukayo Saka.
Mimi sikuielewa Chagamba. Wale wachezaji ambao Chagamba washakuwa na uzoefu mkubwa wanaweza kaitumia nafasi mechi ikakauka.
moja,
Ousmane Dembele asingekuwa na majeraha, mimi sikufichi hata acheze vibaya vipi, Luis Enrique asingemtoa. Sio kama anamuogopa.
Lakini anajua
muda wowote anaweza kaamua mechi. Mimi sikuielewa kabisa. Sababu ya Bukayo Saka sikuielewa kabisa.
Lakini Miraji, nimegundua kuna kitu kimoja. Wanaposema watu mpira na umri, Marquinhos jana ilikuwa kidogo watu mwaga.
Chagamba mwenzake huko kashastaafu.
Silva.
Thiago.
Kashalimwaga.
Juzi hapo kashalimwaga. Unajua Chagamba, Namba 6, namba 4, namba 5, namba 2, namba 3. Chagamba, kuna umri ukifika nyosha mikono juu. Hizo namba ni mbaya, yani zinahitaji kweli umri. Yaani umri wako ukienda tu, vijana wa kila mechi watakulaza na viatu.
Watakudhalilisha.
Shasoma, lakini sijui winga namba 8 umechukua umetupia hapo striker, sijui namba 10, golikipa.
Striker, goalkeeper.
Hizo Chagamba unaweza ukazima kama Cristiano Ronaldo tu. Unaitafuta miaka yako 45 hata 50 kama vipi unaweza hata ukapiga tu kama unajitunza na ubora upo.
Ila hiyo kwa wenzetu.
Eh?
Kwa wenzetu.
Afrika ndo wapo wengi sasa.
Maana jana ilikuwa kidogo tu.
Huku Afrika ndo wapo wengi sana Chagamba.
Jana ilikuwa na matukio kama manne hivi unasema huyu.
Mimi nakwambiaje Chagamba, Afrika ndo wapo wengi sasa. Afrika wapo wengi.
Maana na staff huko ndo anakuja huko.
Sasa Henry Joseph mpaka leo anacheza mpira.
Safi kabisa.
Sijui unanielewa. Henry Joseph mpaka leo anatwanga.
Anatuanga.
Anatwanga.
Ndio.
Sasa Henry Joseph wa leo.
Hawa muda.
Afrika wapo wengi Chagamba.
Ni aje sasa ni muda wa kuanza kuwapa pole ndugu zetu ambao ni mashabiki wa Arsenal au Arsenali. Anza kuwapa pole. Mimi nikianza ndugu yangu Simoni Lugegera kutoka Mashujaa pale, Isambuzi kutoka Fountain Gate, Faidhani Ramadhani kutoka Kariakoo.
Unajua Chagamba. Kweli tunawapa pole Arsenal, si ndio? Na kweli Chagamba kifo hakina jinsia kwa sababu tuna neno tunalitumia, wamekufa kiume.
Wamekosa kombe.
Kifo hakina jinsia, lakini Chagamba kiukweli tumeuongelea mpira, umeona, na uhalisia wa mpira tulikuwa tunaujua. Lakini wale wamba wangechukua kombe. Sasa tunarudi ndio pale pale sasa. Unatia ubani kidogo kidogo, afu kama kuna maneno hayaeleweki hivi.
Yaani nafikiri kingekuwa ni kilio cha msimu mzima. Makombe mawili. Maumivu mara mbili.
Chagamba sio kuchukua makombe mawili.
Champions League.
Chagamba wangechukua Champions League na maandalizi walioyafanya. Umeona? Yaani kuandaa sherehe zao. Wangelichukua lile kombe. Chagamba hapa tungefanya interview hapa tumezungukwa na mashabiki wa Arsenal. Kwa sababu Chagamba mimi mpaka jana Arsenal anaongoza goli moja half time nilikuwa nina ofa 10.
Kweli. Ofa 10.
Nilikuwa nina ofa 10. Na ofa zote zilikuwa za asubuhi na ofa zote wameniambia mara moja tutakufuata sehemu ulipo.
Kwa hapa tungekuwa nao.
Tungekuwa nao hapa. Lakini ndugu zangu nawapa pole.
Brother Iradi naye pia pole vile vile.
Nawapa pole.
Ulisema utamhamisha Miraji ukichukua kombe, Mungu amesikia hilo.
Mmekufa kiume. Lakini tunajua kifo hakina jinsia.
Hakina jinsia.
Mmekufa kiume. Tumepata ladha ya fainali. Shukrani sana Arsenal.
Yaani kama ni kutufurahisha kwanza tumefurahi, lakini vile vile mmeonyesha kwamba ni timu ngumu na
Lakini mimi United.
kama Arsenal hawatoibomoa hii Arsenal wakaingiza mashine zingine. Hii Arsenal msimu ujao tena kombe la ndani wanabeba.
Braza yangu, braza Hamisi. Braza Hamisi unajua?
Yule Arsenal msikamtutu.
Alafu yupo pale pale, si unajua?
Msikamtutu kabisa yule.
Ndani ya UK katika mji wa Bedford. Braza Hamisi ni Arsenal.
Lia lia damu.
Unaelewa? Na nimekuja kumjua Arsenal baada ya kuchukua kombe.
Baada ya kombe, baada ya kombe.
Kuna vitu fulani akanitumia mpaka sehemu ambayo Arsenal wanapakua madini yao, yani kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Alafu unaelezewa ule uwanja, nikaona Arsenal.
Sasa Hamisi mbona umechelewa?
Pole brother.
Sasa Hamisi mbona umechelewa?
Umekufa kiume, ingawa kifo kina jinsia.
Akina jinsia lakini umekufa kiume.
Ndugu yangu Iladi ndani ya Australia, pole blaza, umekufa kiume, kifo kina jinsia.
Ila alikuwa ameanza kunenepa.
Shida Iladi nayo manuizi alikuwa mengi.
Na kweli.
Manuizi alikuwa mengi Iladi. Pole ndugu yangu, pole pole pole.
Sana.
United sasa tunakuja, tupo Champions League. Tunakuja sasa wenye makombe yetu.
Sasa hapo ndo tatizo.
Wenye makombe yetu tunakuja. Yaani ile fainali ya jana yule PSG ule msumari alikuwa achomoi. Kwa United zingegonga miamba, ile penalti ungesikia imepaa, au imekula nguzo. Wenye makombe yetu, kwa sababu yale makombe yanaendana na bahati. Wenye makombe yetu tunakuja. Sasa machozi yenu tumeyapokea sisi mablaza, tutayafanyia kazi. Huyu mdogo PSG mimi ziki yangu anaijua ujue huyu.
Ila sio
Nishai kumtwaga Champions League Neymar akalia ujue.
kufika finali Miraji. United msimu ujao ifike finali.
Sasa kwa nini? Kwa nini Chagamba unaweka alama kuuliza? Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
United ya Michael Carrick.
Sawa.
Tulia Chagamba.
Sawa.
Tunaongeza wanamume pale.
Sawa.
Acha mapepe.
Sawa.
Bwa mdogo tutamlipia hiki kipigo. Kwa sababu PSG mwaka jana kapiga nje ndani.
Napiga nje ndani.
Mwaka huu kakutana na dogo finali, nikajua dogo ya wewe atajikaza, akajikaza ila kapiga konzi la mwisho. Baridi. Bwa mdogo mimi nitakulipia. Blaza yako nimerudi kwenye utawala wangu.
Sawa. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Anasema kwamba ataenda kulipa hicho kisasi. Lakini PSG back to back. Kama kuna mtu ameumia zaidi ni Kylian Mbappe.
Mbappe ipo chumbani.
Baada ya kuondoka tu. Yaani baada ya kuondoka kama ndio kwa watia gundu watu. Wewe imagine, yani PSG ya Neymar, ya Messi, Di Maria, Mbappe ndani haikutoboa.
Chagamba. Kwenye maisha au kwenye dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, muombe Mwenyezi Mungu akujalie vitu hivi Cha kwanza muombe Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema.
viwili. Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani muda wote muombe Mwenyezi Mungu akujalie mwisho.
Ndio.
Sijui unanielewa? Cha pili muombe Mwenyezi Mungu akujalie bahati.
Sawa sawa. Hii muhimu zaidi.
Mwenyezi Mungu akukupa bahati.
Upishane na vitu kama hivi.
Chagamba. Chagamba, unavyohitaji kuishi utaishi. Cha kwanza muombe Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema.
Bahati unayo.
Kwa sababu mwisho mwema utajua baadaye yako.
Cha pili
Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema. Cha pili muombe Mwenyezi Mungu akujalie bahati.
Mbappe alichokosa ni bahati.
Umenielewa Chagamba?
Ndio.
Kwa hiyo mifano yote unayoitoa wewe kwa Mbappe hana bahati.
Alichokosa ni bahati. Kijana amekosa bahati kule aliko sasa hivi, amekuwa kama wacheza box sasa hivi wanapigana.
Watatulia tu, upepo tule. Watatulia Chagamba.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia kutoka huko uliko. Shukrani kwa kuwa mfuatiliaji wa leo.